Wewe naomba unikome, na popote utakaponiona uone kama umeona kituo cha polisi.
Mpenzi wangu, hebu nipe nafasi basi japo hata moja niweze kuzungumza na wewe mpenzi wangu.
Sina muda kuongea na wewe. Ulichonifanyia ni zaidi ya unyama. Nilikuwa nakuheshimu sana, kumbe labda wewe ni mshenzi eh?
Unajua si ni binadamu, na mtu anapokosea pia anahitaji msamaha. Sasa unaponichukulia hivi mpenzi wangu, nafikiri nakuaje?
Sina muda mchafu wa kuongea na wewe, mpumbavu mmoja wewe. Tena wewe.
Asia. Asia. Hebu njoo mara moja. Vipi? Uko sawa kweli?
Hapana kaka, siko sawa tu, kwa hiyo nahitaji nikapumzike kidogo.
Una tatizo gani?
Hapana, sikufichi chochote kile, ila nikishaamka tutaongea.
Sawa. Nenda kapumzike.
Sawa kaka.
Ama kweli mwanangu umeakanyaga.
Oa mwanangu, sio poa. Hii niliyokutana nayo hii ni moto.
Kwa hiyo demu mlimwacha wapi?
Mimi yule Halima nilikuwa nimekaa naye mazingira fulani hivi ya kichochoroni. Mtu wangu baada ya kutokea akatuona. Ile kupita tu mimi nikamwacha pale Halima nikamkimbiza mtu wangu. Mtu wangu nimemkimbiza na muomba msamaha, hataki kunisikiliza mwanangu. Nimemwomba msamaha akanisukumiza. Akasema hataki kuonana na mimi tena.
Shemeji yule alafu mwanangu mko mmeendana naye kabisa yani.
Sikia mwanangu. Wewe unajua wewe na yule shemeji yako nyinyi mmeshibana sana. Nakuomba uende ukazungumze naye, uniombee msamaha, anipe nafasi japo hata hii hata moja niweze kuzungumza naye.
Yaani kati ya mashemeji zangu wote niliyomuelewa yule pale. Kwa vipi mimi nitaenda kujaribu kuongea naye?
Nenda hata sasa hivi basi mwanangu.
Mwanangu sasa hivi jua kali sana, unalioneje jua? Subiri nitaenda baadaye baadaye hata kidogo, si unajua.
Mwanangu hapa hamna cha jua lolote mwanangu. Wewe nenda sasa hivi zungumza naye, mimi hawezi kunielewa.
Okay sawa, usijali mwanangu. Mimi nitakurejeshea marejesho.
Baridi hamna neno.
Wewe kaambie mdogo wako mimi sio type ya kushare mabwana, na mimi sishare mabwana.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Maana sijakuelewa.
Tunamaanisha nini? Naomba ukamfikishie huu ujumbe, maanake naona amenichukulia poa tu. Kanikuta nimekaa mimi mwenyewe na bwanangu tunaongea, yeye kafika akamchukua, akaona ameniweza eh? Mimi hajaniweza. Kamfikishie huu ujumbe, ninamtafuta.
Shens time.
Nikusaidie nini?
Shemeji, acha hasira. Nimekuja hapa kuna vitu inabidi tuviweke sawa.
Uviweke sawa na mimi au wewe ndio ujiweke sawa? Alafu ujio wako hapa inaonekana mpumbavu mwenzio kwa kutuma, si ndio? Maana wewe hujaga nyumbani kwangu bila kunipigia simu. Namba yangu ya simu hauna? Sasa nisikilize. Kabla hujaongea, naomba nikuongezee ujumbe.
Mwambie aendelee na umalaya wake. Hivi shemeji, unavyoniona mimi ni malaya? Hauna jibu eh? Na kuheshimu. Kwa hiyo usitake nikuvunjie heshima. Kweli.
Hapa Rado hapa kanyaga kwa kweli.
Asia,
Be.
bila shaka utakuwa umeniletea jibu langu. Maana sio kwa ujio huo purupuru chap chap tuonane wabuza.
Ni kweli. Maana kwa wakati unaopitia nimeona nisikae bure, bora nikupatie jibu lako mapema.
Wow. Okay. Vipi ndugu yako shampa taarifa kwamba hilo jambo linawezekana mimi nitume washenga walete barua?
Hapana, sijamwambia, lakini mimi ninavyoona hakuna kipingamizi chochote kile. Kwa hiyo nikitoka hapa nitaongea naye. Wewe jiandae tu kuleta posa.
Nzuri. Sasa mbona ulikuwa mgumu sana kunipa jibu langu? Yaani mimi nikukufuatilia wewe mwezi mzima.
Hamna Wabuza, kila kitu kinaenda na wakati. Nilikuwa siko sawa. Leo kwenye nimejitahidi sana, nikaona labda naweza nikapata dhambi ule.
Okay. Sasa kabla sijatuma washenga walete barua, kuna kitu nataka tukifanye mimi na wewe. Je, uko tayari?
Asia. Huyu ni nani? Asia, sinakuuliza wewe.
Sikiza ndugu yangu. Unapokuta watu wametulia, wana utaratibu wao mazungumzo. Wewe nani unaingilia kati?
Sikiliza bro, nikwambie kitu. Mimi sina kona nyingi. Huyo uliyekaa naye ni mpenzi wangu. Asia, kwa nini unapenda kunifanyia hivyo lakini? Kwa hiyo Asia, mimi msamaha wote niliokuomba na nikatalia ni kwa sababu ya huyu, sio?
Huyu nani?
Achana naye.
Kirahisi rahisi tu, achana naye. Wewe umeweza kuniambia nini hapa sasa hivi?
Kwamba
Wewe Delila.
hapana.
Bro, usizunguke sana. Huyo mtu ana mtu wake bro.
Okay, so kesi mwanangu. Malizana na mtu wako.
Lakini Wabuza,
Asia, mbona unapenda kunifanyia hivyo lakini?
hivi wewe hauelewi eh? Mimi na wewe tumemalizana jana. Mbona unifuatilia wewe?
Sikia nikwambie. Nipe nafasi basi. Japo hata mara moja. Mimi nataka tuzungumze yaishe.
Kuzungumza eh?
Sister, vipi sasa?
Vipi hiyo nini?
Mbona ondoka alafu sijaona mazingira nini?
Mazingira nini? Wewe si mtoto wa kiume wewe. Kaza hapa mjini.
Sasa sister, weka umenichoka kwako wewe niambie. Usiona nisema kwa maneno yako makali kama hivyo.
Aya, kachukua hapo mezani, lakini ufanye kazi. Wewe ni mtoto wa kiume, la sivyo utapelekwa.
Kwa kweli nimeamini alosema Harmonize. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko alinyama vitani.
Hapa Zali leo nimekutana na adui yangu. Hivi we dada, unajua mimi nakuheshimu? Ninakuheshimu tena sana tu. Ila nashangaa unajipunguzia heshima yako. Wewe unajua labda nimetoka naye wapi? Nimetoka naye mbali, tena mbali sana. Sasa wewe unakuja tu kiaina aina. Wewe iwe mwanzo na mwisho.
Nilikuwa nakusikilizia sana. Kwa hiyo ina maana unataka bato na mimi, si ndio? Nakuuliza, unataka bato na mimi? Utaliweza? Mtu mwenye kimbaombao mwiko wa pilau. Nikikukalia tu hauinuki. Haujionee huruma eh? Sasa nisikilize kwa makini. Naomba ukome kunifuatilia, alafu pia ukome kunisimamisha njiani bila habari za msingi.
Hivi huyu dada ananichukuliaje mimi? Hajawahi kusikia taarifa zangu. Mimi ndo Halima. Kila mtu ninamlima mtaa huu atanitambua.
Shemeji, nimemkosea mwenzangu. Na kila nikijaribu kutafuta nafasi tukae tuyazungumze inashindikana. Na ni kweli nilimkosea. Alinikuta na mtu nikiwa nipo naye kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Na pale pale nilibahatika kumuona. Nikawa nimemwacha yule niliye naye nikamfuata. Lakini baada ya kumfuata hakutaka kunielewa. Nikamuomba msamaha, hakutaka kunielewa. Na nimekuja hapa shemeji yangu, wewe kama mtu mzima ukaniombee msamaha.
Vijana nyinyi mna matatizo mingi sana. Hivi unajua tamaa? Tamaa ilimponza fisi. Huku kuna harusi, huku chakula. Na yeye vyote viwili anavitaka. Hivyo basi, mimi labda tu nikwambie cha kufanya. Chagua wewe unapoona pana kufaa, lakini sio mimi nikuchagulie.
Hivi kwa nini msaliti? Hivi wewe ni kutoka na Rado?
Rado, hayo maneno yana ushahidi gani? Na kakwambia nani hayo maneno?
Ina maana Rado anaweza akaniongopea mimi?
Hata hivyo haina haja, kwa sababu hunikizi kwa haja yoyote. Pesa huna, yani vitu vingine yani hakuna ulichokuwa nacho. Sasa mimi nakaa nasubiri nini? Hapo tu naomba 50,000.
Unaona sasa? Hivi wewe, mimi naongelea masuala ya point, unaanza kuleta masuala ya hela hapa. Tumeongelea hela hapa.
Unajua nini? Neno ukisikia lazima ulichunguze, ulijue kama lina uhakika au halina uhakika. Sasa wewe umepata neno kurupu kurupu tu umekuja unaanza kuniambia mimi na uko serious. Mimi jamani, mimi naweza nikakuacha wewe kweli jamani? Eti jamani, mpenzi wangu, naweza mimi kabisa nikakuacha wewe? Siwezi mimi.
Aha, kuna maanisha Rado muongo anakutaka.
Inawezekana yeye mwenyewe ndo ananitaka, ndo anaanza kukupa hizo tetesi.
Sema sawa, tuondoke.
Hapa na tatizo hili moja, nataka tu 10,000 tu.
Tatizo gani tena? 10,000. Sawa, tuangalie mazingira, nitakupatia 10,000, tuondoke.
Suma, mwanangu, nataka nikupe issue.
Issue gani blaza?
Unamfahamu Asia?
Asia.
Dem fulani hivi kibonge hivi.
Asia yule bigibigi yule mnene mnene hivi. Ndio nampata fresh.
Anapoishi unapaelewa?
Anapoishi napafahamu.
Anaishi na nani pale nyumbani?
Kwenye swala la anaishi na nani, kusema ukweli hapo sijajua. Kwa sababu mimi nafaa kumuonaona tu pale mazingira ya mtaani kwao nini, nyumba anayokaa basi.
Na sasa maana kuna kitu nataka kanichunguzie, maana kwa maelezo yake alidai kwamba anaishi na kaka yake.
Ndio alivyokuambia yeye.
Na kuna kitu nataka nikifanye. Hebu fuatilia uone, je, ni kweli anaishi na kaka yake au kuna kitu kingine hapo kinaendelea. Si unajua watoto wa kike tena.
Blaza, wanawake ni watu wa ajabu sana. Nani mwanamke anaweza kukwambia yupo na kaka yake ndani, kumbe yupo na bana yake bana.
Ndio hapo sasa. Kwa ukilifanikiwa hilo, hii ajira ndio kwambia hii ina ujira.
Ndio. Sasa kwa sababu umesema litakuwa na ujira ndani yake, itanibidi na mimi katika muda ambao nitaka nikafanya mazingira yangu mengine, inabidi nibane muda kwa ajili ya jambo hilo.
Pamoja basi, mimi ngoja nikuache.
Asia mdogo wangu, nakumbuka kuna siku kuna kitu ulinificha.
Kitu gani kaka?
Umesahau. Sasa nikwambie basi. Lado mchumba wako anaonekana ana mchumba mwingine.
Kaka, mbona nichanganya? Alafu sasa hivi sitaki kusikia kabisa habari za Lado, maana siko sawa kakaangu. Na muda si mrefu nahisi kuna jambo litaendelea hapa nyumbani.
Unataka kuniletea mwanaume mwingine, si ndio? Unakataa nini? Nakwambia hivi, wewe ni mdogo wangu ninayekutegemea na ninayekuamini sana. Hivyo basi, habari za kuniletea mwanaume huyu leo huyu, kesho huyu, kesho huyu hapa nyumbani zisiwepo. Unanisikia vizuri?
Sawa, nimekuelewa. Basi punguza kunikazia sasa, wanifokea waniambie sasa.
Hapana. Mimi sikufokei, ila nakuelekeza. Naomba uwe makini. Wewe ni ndugu yangu wa pekee. Sawa. Anyway.
Halima, umefuata nini hapa?
Nimefuata nini? Nimekufuata wewe Lado. Yeye toka siku ile uondoke, hujanitafuta. Yeye umeondoka na kile kimada chako. Ndo kabisa hujanitafuta.
Toka siku ile tuliyofumaniwa, mimi kila kitu nilikiacha pale pale. Mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Wewe huwezi kuwa na mimi. Hivi unaongea unajisikiliza huko masikioni au unaongea ongea tu? Ha?
Halima, nakuheshimu. Usitaki kunipandishia mashetani. Sasa hivi napitia misoto kwa upumbavu wako wewe. Please, nakuomba uniache. Haya, sepa.
Wewe Lado unanifukuza mimi nyumbani kwako leo.
Hebu ondoka basi.
Naondoka. Mimi naitwa Halima, nalima mtaa wote.